Vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba, langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe we mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba, na leo katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba nitafundisha jinsi ya kukatika kitandani kwa hatua kwa hatua. Hili somo ni pana, nilisema nitalifundisha hili somo nikiwa kitandani ili watu wanielewe nini namaanisha, nini nazungumzia. Leo nitakatika hapa kitandani, nitakatika hatua kwa hatua, kila staili nitakatika. Naanza na staili ya chuma mboga au mbuzi kagoma kwenda, kwa sababu hii ni moja ya staili ambayo wanaume huwa wanaipenda sana. Mwanaume anapenda sana kupewa mbuzi kagoma kwenda au chuma mboga, wanazipenda, wanasema zina hisia, zina joto kali, zina utamu sana ndani yake, ni nzuri kuzitumia, zinafaa kwa matumizi. Sasa twende nikuelekeze jinsi ya kukatika. Ukishakuwa na mwanaume wako umeingiziwa uboo, unakatikaje? Na ukibadilisha staili unakatikaje? Na ukipinduka staili unakatikaje? Kuna wanawake hawajui kukatika, wakiingiziwa mbolo wao ni kushangaa shangaa na miguno ya ajabu ajabu ya kumwitia mwanaume, hawajui kukatika. We shoga yangu unanitizama hapo, kama hujui kukatika, ninakuhakikishia utaachwa na wanaume wote. Wanaume wanapenda miuno sana tena sana. Taka kupendwa na mwanaume, basi mpe mapenzi, mkatikie, mpe malavidavi, mpe mapenzi yale ya chumbani, utapendwa na kila mwanaume. Sasa wewe nenda kwa mwanaume kafanye mapenzi, katulie kama gogo, alafu utakuja kuniambia, utaenda kujazana kwa waganga kwamba mimi nalogwa, sipendwi, kumbe hujui kukatika. Kila mwanamke anapendwa, isipokuwa kila mwanamke ana mwanaume wake special Mungu aliyomwandalia. Sasa twende nikuelekeze jinsi ya kukatika taratibu. Sasa nenda kakatike kiuno kama chizi, utavunja mboa ya watu. Shauri yako. Hatua ya kwanza hii hapa. Unaona staili? Hii staili, umeona? Hivi mfano ukimpa mpenzi mwanaume umekaa hivi, umeona? Umeona? Kama utakatika cha mgando sawa, lakini kama utakatika kawaida pia sawa. Umeona hivi? Haya, utakatika hivi. Pole pole, utasogea namna hii, utaibinua ili ionekane. Kuna mwanamke mwingine hawezi kuibinua hivi, mwanaume akaweza kuingiza vizuri. Utabinua hivi ili ionekane vizuri, hawezi kuingiza. Ukishabinua namna hii, alafu utakatika hivi hivi. Umeona? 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 Wala usitumie nguvu. Hii kazi haitaki nguvu. Relax. Fanya kwa kujiamini. Hii kazi utaipenda. Hii kazi unaona raha kutombana. Kutombana ni raha upate mwanamke au mwanaume anayejua kutombana. Sio mradi kutombana. Jamani, hivi unatombana vizuri sana. Umeona? Hivi. Kwa hiyo utafanya hivi. Umeona? Haya, ukitaka kubadilisha staili, au unataka kulala hivi, umeona? Unatombana hivi, umeona? Hivi unatombana sana kwa muda mrefu na uchoki, kwa sababu umeshakuwa na appetite ya kulala hapa. Kwa hiyo una uwezo wa kujilaza hivi ukatombana hapo, ushaingiziwa ubo wako, unapeleka za polepole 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 pole pole, yani hakikisha usiwe na haraka, utachoka, utatoka jasho sana. Fanya polepole tu kwa kujiamini, kwa confidence.
Ili usikie raha, usikie utamu. Haihitaji utumie nguvu. Hivyo umeona? Lakini pia ukimaliza labda unakuja unye staili kama hii. Umeona? Umeona hivi ninavyofanya mimi, umeona? Pole pole. Sasa ukifanya hivi pole pole unasikia raha zaidi kutombana kuliko ukiwa haraka haraka hivi. Sasa utaangalia na mwanaume mwenyewe. Mwanaume mwingine anataka hivi haraka haraka, mwingine anataka polepole, ila polepole ndo huwa nzuri na inakuwa tamu zaidi. Yaani unafanya mapenzi kwa muda mrefu zaidi, halafu unajikuta uchoki. Sasa hivi ndivyo jinsi utakavyomkatikia bebi wako, mwanaume wako, mpenzi wako, mme wako, hani wako namna hii. Umeona? Pa pa, umeona hivi? Kwa leo shoga yangu naomba tu niishie hapo, mtazamaji wangu. Tuishie kipindi, tuendelee kipindi kingine tena cha Usiku wa Mahaba. Langu jina ni Love D. Nitafute mitandao yote ya kijamii. Natumia Love D TZ, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, andika Love D TZ, TikTok Love D msanii. Nitafute huko nikute umenipa idea, maana muda mwingine idea za mapenzi huwa zinakufa. Kwa hiyo nipe idea, unataka nini tuzungumzie? Acha comment yako pale, acha like yako, alafu nikija nitakuja kuisoma comment kwamba Love D zungumzia hiki na hiki, mimi napenda sana. Love D zungumza hivi na hivi, mimi napenda sana. Kwa hiyo itasaidia zaidi kunipa idea za kufanya. Tunakuja hapa tutashauriana wote kwa pamoja. Asante mtazamaji wangu, usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyangu vitamu vya Usiku wa Mahaba. Bye.